Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya sherehe ya Epifania. Somo la kwanza ni la kitabu cha nabii Isaya sura ya 60 aya ya kwanza hadi ya 6, na somo la pili ni la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 3, ya 5 hadi ya 6. Injili takatifu ni ya Mtakatifu Mathayo sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Tusikilize Injili takatifu. Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za Mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Betlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota iliyoonekana mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Leo tunaadhimisha sherehe ya Epifania. Epifania inatokana neno la Kigiriki epiphanein, maana yake tokeo au kuonekana. Leo ni Noeli ya watu wa mataifa, watu wasio Wayahudi, akina sisi. Yesu alipozaliwa Bethlehem, kadiri ya mwinjili Luka, alijitambulisha kwa watu wachache, wachungaji waliokuwa katika zamu ya kulisha mifugo usiku kwa njia ya ujumbe wa malaika, kama tunavyosoma Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 20. Leo anajitambulisha kwa mataifa kwa njia ya nyota. Leo tunawakilishwa na mamajusi kutoka mashariki, wafalme watatu. Kwa mapokeo ni Melchior, Gaspar na Baltazar, waliotumia elimu yao ya nyota hadi wakamfikia mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa na kumsujudia na kumtolea zawadi tatu, yaani dhahabu, uvumba na manemane. Wanaimarishwa katika safari yao ndefu kwa nia yao njema na thabiti, kama walivyotamka mbele ya Herode, yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Kwa maana tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 2. Kristo alizaliwa kwa ajili ya watu wote, hivyo anajifunua kwetu kwa njia mbalimbali ili twende tukamwabudu. Mataifa yote ya ulimwengu yatakusujudia. Zaburi ya 89 aya 6. Ujio wa wafalme hao unatimiza utabiri Wa maandiko kwamba wafalme wa mataifa watakuja kumsujudia na kumtolea zawadi. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 aya ya 3, Zaburi ya 68 aya 29 na Zaburi ya 72 aya 20. Tunajifunza nini kwa ujio wa hawa mamajusi au wafalme hao watatu kutoka mataifa mbalimbali? Moja, wanatufundisha kwamba weka wazi nia yako njema kama wenyewe walivyoiweka waziwazi kwamba tuliona nyota yake mashariki nasi tumekuja kumsujudia. Unapoweka lengo lako bayana, unaruhusu vipawa vyako vyote kufanya kazi pamoja ili ufikie lengo lako unalolitamani. Mbili, mwangalie yeye. Kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu, Bwana anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, kwa maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 45 aya 22. Jenga tumaini kwake ili ushinde hofu ya kesho na dunia hii isiyotabirika. Mamajusi kwa tumaini lao kubwa waliweza kushinda hofu na vitisho vya watu na wanyama katika safari yao. Giza, mabadiliko ya hali ya hewa njiani, uchovu wa safari ndefu na isiyojulikana. Tatu, bila mwangaza kutoka juu, hata tuwe na ufahamu na akili kiasi gani, tutatafuta tu bila kupata, tutatangatanga bila kufikia malengo. Kulikuwa na wataalamu wengi wa nyota, lakini walioweza kugundua maana ya nyota inayoashiria mfalme mkuu aliyezaliwa Bethlehem ni hao tu wafalme watatu. Wanasayansi wengi na wagunduzi wengi wamekiri kwamba mwanga huu wa Mungu unawasaidia sana katika ugunduzi wa mambo mbalimbali. Mfano, mnamo mwaka 1687 mwanasayansi Isaac Newton akiwa amepumzika kwenye kivuli cha mti, Mungu aliruhusu tunda hapo lidondoke mbele yake, na tukio hilo likamwangaza kugundua uwepo wa mvuto wa dunia, gravitational force. Ugunduzi huu ulichapishwa kwenye kazi yake ya Principia Mathematica ambao umesaidia maendeleo makubwa ya sayansi. Mnamo mwaka 1869 mwanasayansi Dmitri Mendeleev, baada ya kuhangaika sana kupanga element katika chati kwa mfululizo wa siku tatu, alichoka na kusinzia, na katika ndoto aliona chati ambayo elementi hizo zimepangwa vizuri, hata kuacha nafasi ya zile ambazo zilikuwa hazijajulikana nyakati hizo, mfano gallium, germanium na scandium. Kwa furaha alizinduka katika njozi zake hizo za usiku na kuwasha taa na kuchukua ubao na kuchora chati hiyo na kuzipanga kama alivyoona katika ndoto. Na chati hiyo ilikubaliwa na wanasayansi na ndiyo iliyokubaliwa na kutumika hadi leo. Inaitwa Mendeleev Periodic Table ambayo wanaitumia wanasayansi. Mendeleev anasema mwangaza huu na ugunduzi huo wa kwake, anasema hana maelezo mengine isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyetuza juhudi zake. Namba 4, toka katika sehemu inayoficha nyota yako. Mamajusi walipofika kwa Herode, nyota ilipotea, na walipotoka nyota ikawatangulia, wakapata furaha kubwa mno. Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 9. Nawe toka kwenye mazingira ya hasira, wivu, kisasi, fitina, ukatili na anasa za jumba la Herode, ili nyota inayokuongoza ifikie Ufikie lengo lako njema iweze kuonekana tena. Mwenyezi Mungu anakutaka utoke leo katika mazingira ya dhambi, occasions for sins, ili akurudishie furaha ya ukweli ulioupoteza. Namba 5, jifunze kwa mamajusi kumtolea Mwenyezi Mungu zawadi stahiki, zawadi zinazoonesha utukufu na ukuu wake. Dhahabu ilimtambulisha kama mfalme, uvumba au ubani kama Mungu, na manemane kama Mungu lakini binadamu atakayekufa. Kumbuka sadaka ya Abeli jinsi ilivyompendeza Mwenyezi Mungu, kama tunavyosoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya 4 hadi ya 5. Namba 6, tafuta neno la kinabii kutoka kwenye maandiko matakatifu ili kuimarishe katika mipango yako mizuri uliojiwekea. Mamajusi kutoka kwenye utabiri wa nabii Mika waliweza kujua kwa hakika kuwa Kristo atazaliwa Bethlehem ya Yuda. Utabiri huu uliwaongezea tumaini, wakaanza safari tena na nyota ikawatangulia. Mwisho, kuna furaha kubwa katika kufikia lengo lako uliolitazamia. Kuna malengo ya muda ambayo tunayapata hapa duniani, tunapoyatimiza tunafurahi. Mwanafunzi anafurahi anapohitimu na kufaulu mitihani yake. Unafurahi unapopata ujira wako baada ya kazi. Unafurahi unapofikia hatua ya kufunga ndoa. Unapata furaha baada ya kufikia hatua ya kufunga nadhiri zako za kitawa. Unapata furaha baada ya kufikia daraja lako la upadri au ukasisi. Unapata furaha unapomaliza kujenga nyumba yako au jengo lako na kadhalika. Hizo furaha tunazozipata za hapa duniani ni vivuli tu vya furaha tutakayoipata ya kufikia lengo la kuumbwa kwetu, yaani kumwona Mungu uso kwa uso na kumsujudia. Mambo ambayo jicho halijapata kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kuyawaza moyoni, ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao. Waraka wa kwanza wa Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya 9 hadi ya 10. Tuombe. Ee Kristo, kwa kuzaliwa kwako mwanga mkubwa umeshuka duniani. Tupe neema yako, tusibaki gizani tena, bali tutembee katika nuru yako kwa kutenda yaliyo mema, na mwisho tufikie lengo la kuumbwa kwetu, yaani kuona uso kwa uso. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.